Sina budi kukutakia mwanzo mwema wa juma, mtazamaji wa channel The JoFa Media popote ulimwenguni unapoambatana nasi, tunakutakia mtazamo mwema wa matangazo yetu katika Dira Swahili. Tunakutangazia toka mashariki mwa DRC. Mimi ni Natasha Mengo Andrea nikiwa katika jiji la Bukavu. Tuanze habari hizi na habari za utamaduni. Kuhimiza utamaduni wa kuweka akiba kupitia elimu ya fedha ili kuboresha mtindo wa maisha wa watu, ili ndilo lengo la mfululizo wa kozi za mafunzo zinazofanyika katika jiji la Bukavu na mfumo wa ushirikishwaji wa fedha. Kwa upande mwingine, wakufunzi walifundisha zana za usimamizi wa bajeti, akiba, mikopo, mazungumzo ya kifedha na vile vile huduma ya kidijitali, kutaja machache. Kwa Louise Kazadi, mkufunzi wa wakufunzi katika elimu ya fedha ndani ya FPM, mfululizo huu wa mafunzo utasaidia idadi ya watu kujua namna gani ya kusimamia fedha zao. Kwa upande mwingine, Mafanikio Chiza anaamini kuwa watu wanaweza kuwa bora na pato kidogo wanayopata.
Tumemaliza kuwafunza watu namna ya kulinda, ya kutunza pesa zao. Kuna watu wengi huwa wanajiswali, nitaishi je, nitafanya nini kwa sababu sina pato kubwa. Lakini kwa mafunzo hii tumewacha kuwafundisha watu kwamba kuishi vizuri si kwamba ukuwe na pesa nyingi, lakini hata kwa ile kidogo ambayo unayo unaweza fanya uchumi wako, uchumi wa jamaa yako, pesa za jamaa zako zilindwe vizuri na zipangwe vizuri.
Waliohudhuria wameonekana kufurahishwa.
Inachange façon yangu ya kuishi juu mbele nilikuwaka na gaspiller bure bure makuta. Après hii mafundisho itanisaidia kugérer mieux famille yangu.
Ikumbukwe kuwa mfululizo huu wa mafunzo ulianzia tangu Septemba 16 na utamalizika Septemba 30 mwaka huu. Na tukiachana na habari za fedha, tuweze kuangazia habari za siasa, huku tukibainisha kwamba wenyeji wa kundi la Muchiga katika eneo la Chifu Kaziba wanaeleza kuunga mkono chama cha siasa cha ANCA na maono ya mkuu wa DRC Felix Antoine Tshisekedi. Walieleza hayo Septemba 24 wakati wa kikao cha ushirikishwaji kilichoongozwa na Bibi Asuka ambaye anakuwa katibu wa DRC katika chama hicho kuhusu misheni katika sehemu hiyo ya eneo la Walungu, tukiwa jimboni Kivu Kusini nchini DRC mashariki mwake. Yote huanza na ibada ya shukurani katika kanisa la Karne ambapo katibu mkuu wa ANCA Bibi Sisi Asuka akifuatana na ujumbe wake wenye nguvu kabisa kutoka shirikisho baina ya ANCA Kivu Kusini alionekana kuongea na wakaadhi. Muda mfupi baadaye, wimbi la watu liliitikia mkutano katika chumba cha Tolefsen ili kufuatilia kwa furaha ujumbe wa chama chake Mshamuka National Norbert Basengezi Katintima. Akifurahishwa na ukaribisho mkubwa aliyopata, Bibi Asuka anawashukuru wenyeji hawa kwa makaribisho haya na kuwaalika waweze kuandamana na chama hiki kinachomuunga mkono Rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi. Katika mazingira haya, mwakilishi wa mwami wa uchifu wa Kaziba anaamini juhudi zinazoendeshwa na chama hiki kupitia mamlaka yake ya kimaadili Mshamuka National katika maendeleo ya eneo lao. Alikuwepo katika sherehe hizi mkurugenzi wa eneo la Kaziba Sika Meshaki Vunanga, ambaye anahimiza miradi ya maendeleo iliyoanzishwa na chama hiki kwa faida ya wakazi. Mwisho, anakaribisha idadi ya watu kuunga mkono chama hiki cha siasa ambacho kinatetea kazi, ustawi na kuibuka katika uchaguzi katika ngazi zote. Kwa kutumia fursa hiyo, Meshaki Vunanga anatangaza kuanza kwa kazi za ukarabati wa barabara ya Nyangezi kwenye daraja la Kasise na kuingilia Nyafunze inayopita katika zahanati ya Mushenye hadi Mugaba. Sherehe hii ilihudhuriwa na wakfu wa Chokola Katintima, Dynamic Espoir Mugisho, Mirenjira, watendaji wa mashirika ya kiraia, wachungaji pamoja na matabaka mengine ya kijamii. Na tukiangazia masuala ya uchukuzi wa pamoja katika jiji la Bukavu na vitongoji vyake, tuweze kubainisha kwamba usafiri wa umma katika jiji la Bukavu imeonekana kutatizika tangu majira ya asubuhi ya Septemba 25 mwaka tulimo hapa Bukavu. Kimsingi, operesheni ya msako dhidi ya magari ya uchukuzi wa umma pamoja na hazina ya serikali zimeonekana kuanzishwa kulingana na shauku ndogo kwa magari hasa mabasi na teksi kwenye barabara za Bukavu. Abiria walilazimika kutembea kwa mguu sababu gari zilikuwa ndogo. Akiojiwa na timu ya kituo kinachokutangazia, waziri wa uchukuzi na mawasiliano mkoani analalisha operesheni hii kwamba wengi wanashindwa kupata hati za ndani na wamiliki wa magari tangu Januari mwaka huu. Operesheni hiyo itadumu hadi Disemba mwaka tulimo. Ni mzunguko wote ambao unaonekana kuendeshwa huku polisi wa barabarani pamoja na watumishi wa Wizara ya Uchukuzi wanakuwa wakisaidiana katika eneo mbalimbali za jiji la Bukavu. Ali Malumbi, waziri, alisema.
Watu watulie, haiko kitu ya kuogopa. Tunaelewa ya kwamba hii iko uchunguzi wa vikartasi ambavyo vinaruhusu yeyote yule ambaye anakuwa na gari ili gari yake itembee kwenye barabara. Gari haitembee kiolela, hapana. Kunakuwa na kanuni, sheria ambayo inaruhusu mtu ambaye anakuwa na gari iwe kwenye barabara. Na vitu gani tunaita hiyo madocuments de bord? Na shabaha ya hiyo msako ama uchunguzi ni kutizama nani anakuwa na document na nani hana document. Tunaambia watu kila mara kama province inatumikishwa na bageti, na hiyo bageti inakuwa ensemble ya mataxes, na parmi hiyo mataxes ni madocuments de bord. Alors province yetu budget iko déficitaire. Kwa sababu gani? Watu hawalipe hiyo mataxes, na tulifanya tufanye uchunguzi, inahusu watu wote, catégories zote. Utilité ndani ya société haiko vibaya. Utilité ni kitu gani? Mtu anaweza kuwa iko docteur, uko médecin, uko utile ku société, mais hiyo utilité haifanye kama wewe usilipe kodi ya gari zako. Tuko na hiyo tunaita traitement ya faveur. Traitement ya faveur sio kusema kama inakuexempte wewe mkubwa kutokulipa vikartasi ya nani ya gari yako. Hiyo yote tunasema hakuna question ya parrainage. Ni kusema ni gari ya mtu fulani, gari ya mtu fulani, hiyo hatukubaliane nayo. Yeyote ambayo iko kwenye chaussée, kwenye barabara, ni lazima iwe na vikartasi. Kama vikartasi haviko, tunashika gari inaenda kwenye fourrière, na hapo itakuwa unalipa vikartasi vyote mbele ya kutoka na unalipa amende. Tunaomba wa dereva, wa chauffeur wawe waangalifu, watulivu. Kama roulage anakusimamisha, simama, onesha document taratibu, na baadaye utaendelea na safari kuliko kukimbia utaenda gonga mtu na unapata ajali ambayo haitakuwa vizuri.
Tujulishe kwamba operesheni hiyo inaendeshwa Bukavu, Uvira, Baraka, Kamituga pamoja na eneo zingine za wilaya 8 zinazounda jimbo la Kivu Kusini. Asante sana mtazamaji wangu uliyekuwa nasi mwanzo hadi tamati. La ziada hatuna, ni hayo tu tumekuandalia kwa huu mwanzo wa wiki. Sina budi kukutakia mwanzo mwema wa wiki na uendelee kufaidika na huduma zetu. Nikiripoti kutoka jijini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea kwa niaba ya Channel The JoFa Media.